Nizungumzie na mimi kama wenzangu ambavyo wamesema, natoa shukrani zangu nyingi kubwa. Mmetutendea haki sisi jimbo la Manyoni Mashariki kama wizara kabisa. Nimepokea jimbo hili lilikuwa limechoka sana katika miundombinu ya elimu, afya, lakini hivi ninavyozungumza ahueni ni kubwa sana. Tumepokea milioni 900 katika vituo viwili vya afya. Tumepokea bilioni 1 katika kuboresha huduma ya maji pale Manyoni mjini. Tumepokea bilioni 2.2 katika mradi wa vijiji 10 wa maji, lakini tumepokea milioni zaidi ya 600 katika mradi wa ujenzi wa madarasa, hizi fedha za EP4R pamoja na EQUIP na mambo mengi ambayo siwezi kuyataja. Kwa kweli sasa Manyoni naona inakwenda kinyume na zamani ambavyo nilikuta. Ninalo tatizo dogo lakini ni kubwa la usimamizi wa fedha hizi. Zinakuja nyingi lakini usimamizi bado mimi naona hauko vizuri. Mnisaidie. Alizungumza Mheshimiwa Nkamia jana, lakini mwingine amezungumza leo. Swala la kozi ya viongozi ni muhimu sana, ni msingi kabisa. Tunavurugana sana kule. Mbunge anasema hivi, mkurugenzi anasema hivi, baada ya kwenda kwa sauti moja kusimamia mambo haya, kusimamia fedha hizi za Watanzania, tunabaki kuvurugana. Na fedha zinapotea na muda unapotea. Kozi hizi ni muhimu sana. Manyoni tuna shida kidogo, ndio maana hata tunadaiwa kule benki, madiwani wanadai posho kwa sababu ya mambo haya. Naomba Mheshimiwa Jafo na timu yako, hebu itizameni halmashauri ya wilaya Manyoni, mtusaidie. Ndio maana tuko hapa, hatuwezi kukaa kimya wala kulindana. Tunataka Watanzania wapate huduma, sio kuzozana na kufukuzana na kukimbilia nini kwamba huyu ana cheo hiki, mimi ni mkubwa. Haiwezekani. Mfano mzuri, mbunge anaweza kaenda kufanya mikutano kule kwa wananchi, akapokea malalamiko. Yale malalamiko mbunge yeye kazi yake ni kuyapeleka sasa kwa wenzangu. La mkuu wa wilaya nalipeleka kwa mkuu wa wilaya, la mkurugenzi nalipeleka kwa mkurugenzi. Sasa nikimpelekea asiseme mimi namtuma kazi. Ni katika utaratibu wa mgawano tu wa majukumu. Mimi napokea kila kitu. Lazima hawa watusaidie sisi. Ndio wenye vyombo, ndio watekelezaji. Sisi ni wasimamizi. Kozi hizi ni muhimu jamani. Lakini upande wa Ikama pia tuna shida, upungufu wa watumishi, idara ya afya, idara ya elimu. Kwa kweli bado hali ni ngumu sana, watendaji ni wachache sana. Mtusaidie sana kwenye hili. TARURA fedha hii haitoshi. Vijana wale wana moyo pamoja na kiongozi wao wana moyo sana. Mimi wamenifungulia vibarabara viwili pale, vitatu. Wananchi wanafurahi sana, tumewaunganisha. Na vijana wana moyo wa kufanya kazi lakini hawana fedha. Naungana na mimi kwa na wenzangu waliotangulia, angalau ile share ile ya 70 kwa 30 iwe 60 kwa 40. Najua TANROADS wana barabara chache lakini ni zina gharama kubwa sawa. Lakini ile share ikiwa 40 kwa 60 angalau utapata fedha kule. Ndio kwa wananchi kule. Lakini niseme kidogo kuhusu TAKUKURU. Waongezeni pesa, waongezeni fedha, wapeni nguvu. Wanalinda heshima ya nchi hii. Hawa ndio mawatchdog wanaosema tunaowaita hawa. TAKUKURU bado ni chombo chenye heshima kubwa, chombo chenye nguvu. Kama kuna watu wana matatizo wanashughulikiwa, lakini chombo chenyewe kama institution kinabaki bado kina nguvu. Wapeni hela wakafanye kazi. Na naona vijana wale wana mori wa kazi, lakini hawana mafuta hata ya kufanyia kazi, hawana magari, ofisi bado ni chache kwenye wilaya kule. Hebu tuwape nguvu, walete heshima katika nchi. Mheshimiwa Rais tumsaidie, analia sana, bado rushwa ipo. Ndugu zangu, naomba mnisikilize hilo. Lakini la mwisho niseme ya pili, niseme tu kwamba ninaunga mkono hoja ya bajeti hizi mbili asilimia Mia.